Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameufungamanisha mwezi wa Ramadhani kwa kuona kwa mwezi, sawa? Kasema sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi, fungeni kwa kuona na fungueni kwa kuona. Tulieni niwakwambie yake na kujibu kutokana na ulivyoniuliza. Neno kwa nini? Kwa nini? Maskini umeuliza vizuri. Tangu nianze kuulizwa hamna mtu aliyeniuliza hivi. Kwa nini? Hadithi hiyo tu ya Mtume Muhammad ndio iliyoleta kwa nini. Sumu liru'ya wa aftiru liru'ya, fungeni kwa kuona, fungueni kwa kuona. Ili neno ru'ya hii ni vocabulary ya lugha ya Kiarabu au msamiati wa lugha ya Kiarabu. Kuna waliofasiri fungeni kwa kuonekana, fungueni kwa kuonekana. Hawa hawatokuwa na haja wauone wao. Mutlaka utakapoonekana mwezi popote, maadamu ru'ya kuonekana kwa namna walivyofahamu wao, basi mwezi umeonekana Kijichi, yeye anaishi India, huko Kijichi ushaonekana, mimi hapa nafunga. Lakini kuna walioona na kufasiri ru'ya kwa kuona, sharti auone yeye au auone mtu aliyokuwa maeneo anayoishi yeye. Sijui umenielewa vizuri? Hii ndiyo sababu iliyopelekea kutofautiana. Wewe ikiwa unaona msimamo wangu mimi nifunge kwa kuonekana, haya, pepo na moto kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili mradi hoja unayo. Kwa nini umefunga? Nimefunga kwa sababu nimeelewa fungeni kwa kuonekana, na ushaonekana. Mimi ambaye nimeelewa lazima nione au waone alokuwa katika mji wangu, nitashika hivyo. Tunachotakiwa tusigombane na kuanza kutukanana kama wenda azimu, kwa sababu kila mmoja ana mashiko. Sawa sawa, hoja yako ndiyo itakayokuweka, na hilo halitokwisha ila antakuma saa, mpaka kiyama kitasimama. Kuna mtu ru'ya kuonekana, mwingine ru'ya kuona. Msalini Mtume Muhammad. Umenielewa mama? Haya, na sasa sitaki hata kukuuliza na wewe usiniulize umeshika ipi. Ima ru'ya ndo yako kuona au kuonekana. Ili mradi tu sisi tunakwenda huko huko kwa Bwana Mkubwa Subhanahu wa Ta'ala. Na niwaambie, niwatoe wasiwasi, niwatoe wasiwasi. Hapa kidogo nije kama mwalimu. Niwatoe wasiwasi na badilisha pose. Hili haliwezi kumtia mtu makosani, ili mradi ameshika hoja. Sawa sawa. Mmenifahamu vizuri? Tatizo tulokuwa nalo sisi, eti sisi wenyewe tumejipa nafasi ya kusahihisha. Kala wa hasha. Msahihishaji ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lako na langu ni nini? Ni kukamata uelewa unaoona wewe huu unakufaa. Ndio Uislamu ulivyo. Masala katika dini ya Kiislamu yako namna hizi mbili. Kuna mas'alatun tawqifiyya wa mas'alatun ikhtilafiyya. Mashekhe hawasemi, lakini mimi nakwambia ni kweli. Kuna masala watu wote wamepatana na uwezi kwenda kinyume. Kwa mfano, swala ni 5 au 6. Mtu atakayesema 6 huyo anakwenda motoni. Swala 5 au 3, atakayesema ni 3 huyo anakwenda motoni. Ni swala 5 tu. Kuna mushkeli juu ya hilo? Alipo. Lakini masala kama haya na mengi sana yapo. Masala yanaitwa mas'alatun khilafia. Wanachuoni wenyewe, sio kuanzia mwaka huu wala mwaka jana. Fanya utafiti tangu kipindi cha maswahaba walianza kusigana, kila watu wakashika mfano. Baada ya Ramadhani kuna kitu kinaitwa zakatul fitri, zaka ya fitri. Kuna msigano mkubwa sana kwa wanachuoni tangu zamani. Je, zakatul fitri ni mchele ni ile aliyosema Mtume swalla sallam ni ngano, zabibu na tende? Au zakatul fitri unaweza kutoa pesa? Matatizo makubwa ukisoma vitabu yako tangu zamani mpaka leo. Sawa? Kuna watu wameshika nasi kwamba ni zabibu, ni tende, ni ngano. Wengine wanasema hapa sisi tunaangalia manufaa.
Ukimpa mtu tende anafanya nini saizi? Atutoe hela ili anunue anachokitaka. Wengine ana haja ya kununua kanzu, vichupi vya watoto, mpe. Kwa hiyo hayo nayo hayatokwisha mpaka kiama kitafanyaje? Msigombane Waislamu wenyewe, msigombane. Wala usimcheke aliyotangulia kufunga, wala usimcheke aliochelewa kufunga, ili mradi ana hoja yake. Twendeni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hali ya kuwa sisi ni ikhwanan. Tumeelewana vizuri? Sisi tunagombana vitu vidogo vidogo na watu maadui wa Uislamu wamevishika vile. Mimi mke wangu kaanza kufunga leo. Mke wangu mimi naanza kesho. Tumeelewana vizuri? Na leo nishashughulika habari ya futari yake kila kitu. Wala tuombe mambo hayo, mimi ndo mumeo. Yule ni binadamu, kasoma, ana uelewa wake, fahu Allah. Lakini kesho na mimi naanza. Tumeelewana vizuri? Na wewe kuwa hivyo. Kuna watu hawasemi kwa sababu ya watoto wao wametangulia kufunga au wamechelewa kufunga. Hakuna hicho kitu katika Uislamu. Mayahudi, Manaswara, maadui wa Uislamu wamelishika hilo ili wapate kutuparaganya tusiweze kufanya mambo ya msingi. Ukiona kufanya, kuchelewa kuna kufaa, fanya. Tena gombana na yule mtu anakuambia mimi ndio niko sawa, mwambie we mjomba wako mtume au Mungu, mimi nimeshika hivi kwa maeleo kama hivi nilivyoeleza. Sawa? Ukitangulia narudia, fanya. Ukichelewa fanya, wala usibabaike mtu, ili mradi tu uwe na hoja ya hicho unachokifanya. Tatizo hoja ya tunachokifanya hatuna. Wengi kazi yetu kusikiliza tu na kumpenda au kumchukia unayemtaka. Maadamu unayempenda anasema kitu fulani, basi we hutoangalia hoja yake, wewe unaangalia mapenzi yako kwake. Usiyompenda anasema kitu fulani, hutotizama hoja yake, utasema kuchukia kwako kwake. Sio sahihi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwatuma watu katika moja ya ghazawati, aliwaambia la yusalliyanna ahadukumul asra illa sehemu kadhaa, asiswali hata mmoja katika nyinyi, amewatuma ila aswali swala ya alasiri, akataja eneo mfano kama Magomeni. Watu wakatoka wanamfuata maagizo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa bahati nzuri au mbaya, alasiri ikawakuta njiani kabla hawajafika kule wanapokwenda. Wakatokea makundi mangapi? Wengine wakasema tutaswali kwa sababu wakati wa swala ushafanyaje? Ushafika, na kuondosha kuitoa swala nje ya wakati wake ni makosa. Msifanye hivyo, Mtume kasema asiswali yoyote isipokuwa kule. Kasema kasema tu ili tupate kwenda haraka, lakini hatukuwahi kufanikiwa, tusiitoe nje swala wakati wake. Wakaswali pale. Wengine wakaacha kufanya hivyo, wakaenda kuswali kule. Sawa sawa, sijui mnanielewa vizuri. Huo wakati yanatokea hayo, Mtume sallallahu alaihi wasallam yupo, sio kama sasa kishakufa. Walivyorudi wakamwambia Mtume, bwana, kile ulichotuambia tulitokea makundi haya mawili. Ulituambia asiswali yoyote swala ya alasiri ila fi Bani Quraidha, lakini bahati nzuri kabla tujafika katika mji wa Banu Quraidha, alasiri imetukuta njiani sisi. Wenzetu akasema hapana, hatuwezi kuitoa nje swala katika wakati wake. Mtume ulituambia vile ili upate kutuharakisha tuwai, tukaswali pale. Wengine wakasema hapana, tutakuwa tumevunja amri ya Mtume, tukaswali kule. Mtume akawaambia wote mmepatia, wote, maadamu kila mmoja katika wale ana nini, ana hoja yake. Tusigombane, tuangalie ni mambo ya msingi, tukaacha haya. Sawa? Haya.
Fadhakkir innama anta mudhakkir lasta alaihim bimusaytir